And former President Uhuru Muigai Kenyatta met Burundian President General Évariste Ndayishimiye in Bujumbura, where the agenda was peace in the Democratic Republic of Congo. Uhuru, who is the East African Community Facilitator of the Interconsultations and Dialogue of Peace Restoration, arrived in Burundi capital Friday after successful Ethiopia-Tigray peace talks that concluded last week in South Africa. Burundian President Ndayishimiye is the current rotational chairperson of the East African Community. The talks come on the backdrop of renewed conflict in Eastern Congo as President William Ruto flagged off more than 900 troops to DRC. DRC forces are battling M23 rebels who Kinshasa claims are funded by Rwanda. Rwanda has denied the allegations.
Asante sana. Habari yako? Nimefurahi sana kukuona tena. Njema kabisa. Shwari, shwari, shwari. Asante. Tukiwa tumeandamana na wenzangu wa East African Community na tumekuja hapa kuona kama rais wa Burundi, lakini pia kama mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Safari yetu ya leo, haswa majadiliano ambayo tumekuwa nayo na Mheshimiwa Rais, yahusu sana sana vile tulikubaliana miezi iliyopita ya kwamba kama nchi za Afrika Mashariki tutaweza tushirikiane na tuone ni kwa njia gani tutaweza kupata suluhu ya kudumu kwa shida ambazo zinaikumba nchi jirani na nchi moja ambaye ni mmoja wetu ndani ya Afrika Mashariki, na hiyo haswa ni DRC. Na wakati viongozi walikutana Arusha kwa mkutano wetu wa mwisho, waliamua ya kwamba kazi ya kuendelea kufacilitate hiyo process ambayo Mheshimiwa Rais ametaja, Nairobi process, wangependelea mimi hata kama nitakuwa nimestaafu niweze kuendelea na hiyo shughuli, na ndipo tuko hapa sasa leo kumwona mwenyekiti wetu na kumweleza pahali ambapo tumefika katika majadiliano haya. Pia tumepata nafasi ya kupata update ya yale mambo ambayo yanaendelea sasa ndani.
Former President Uhuru Muigai Kenyatta, a champion of peace and an ambassador of the same. That story takes us to the first commercial break right here on Weekend at 1. We will be